Wanafunzi ambao watatunukiwa siku ya leo ni wanafunzi 962, ambao kati yao watoto wa kike, nasema ni watoto kwa sababu wote hao ni watoto wangu, ni wanafunzi 205, na wanafunzi watahiniwa watatunukiwa wa kiume ni 757. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nipe nafasi kidogo niongee tu na vijana wangu hawa ambao leo wanahitimu mafunzo yao. Jambo la kwanza, mgeni rasmi, naomba nithibitishe hilo mbele yako na wao wanakisikia. Sisi Chuo cha Ufundi Arusha tunawaamini sana hawa vijana, na mkuu wangu wa activity yuko hapa na anashuhudia, maana anatuangalia matokeo ya vijana kila siku. Ni vijana ambao wamefaulu vizuri sana, wana maarifa makubwa sana, wana ujuzi mkubwa sana. Ninaomba nitangazie umma, watu wote, mashirika mbalimbali serikalini ambao wanahitaji vijana wazuri waliobobea maeneo ya ufundi na teknolojia. Hakika watu sahihi katika maeneo ya nchi ni wa vijana waliomaliza Chuo cha Ufundi Arusha. Na kwa ujuzi mliopata vijana wetu na maarifa mliyopata, hakika sasa tuna shaka ya kwamba ushindi mkubwa katika maisha yenu ndio kitu tunachokisubiria. Tayari tuna historia nzuri, hata wanafunzi wa mwaka jana wengi sana wameajiriwa sehemu mbalimbali, mahospitalini wameenda, na nashukuru kwamba hata Wizara ya Kilimo ambao mwanzoni ilikuwa na programu kwa ajili ya vijana wetu waliomaliza kozi ya Civil Irrigation Engineering na sasa wamepata ajira, wanafanya kazi kule. Na nashukuru kwamba hata na Wizara ya Nishati tumeshaongea na mkataba mwaka wa kwanza ya kwamba wanaandaa kwenye scheme of service ili kuhakikisha kwamba vijana wamaliza kozi ya nishati jadidifu wanapata ajira katika
Kuhitimu katika fani yoyote ile ni matokeo ya jitihada za muda mrefu, si kwa wahitimu wenyewe tu, bali pia hata kwa wale waliowasaidia kufikia hatua hii. Wapo waliowafundisha, wapo wazazi walezi waliowalipia ada za masomo, wapo waliolipiwa ada na serikali au na waajiri wao na wengineo wengi ambao siwezi kuwataja wote hapa. Kwa ujumla, nawashukuru na kuwapongeza wote. Ndugu wahitimu, napenda kuwakumbusha ukweli kuhusu maisha ya kitaaluma, kwamba maisha na mitazamo ya Watanzania wengi sasa hivi yanabadilika kila wakati kwa misukumo mbalimbali itokayo kwenye mitandao ya kijamii. Lakini utendaji uliotukuka wenye tija uletao maendeleo unatokana na msukumo wa sayansi, teknolojia na ufundi. Ni jukumu la kila mhitimu kuukubali na kuuchangamkia zaidi msukumo wa sayansi, teknolojia na ufundi kuliko misukumo mingine iliyozagaa kwenye mitandao ya kijamii. Hii itasaidia kuleta maendeleo ya haraka kwa mhitimu mwenyewe, familia yake na taifa kwa ujumla. Ikumbukwe dhahiri kwamba maendeleo hayaji kwa nasibu, bali kwa mchakato unaohitaji kujitoa na kujinyima kwa faida ya kesho. Kila mmoja anafaa akumbuke methali isemayo, mchumia juani hulia kivulini.
Ufundi hoye!